Kahama safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu wanakahama wenzangu, wake kwa waume, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Madera gawiza baba na bamayo eng'washe minza. Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chetu pendwa cha CCM, Dr. Samia Suluhu Hassan, niliyesimama mbele yako naitwa Ngaiwa Benjamin Lukoba, ambaye ndiye mgombea wa kiti cha ubunge katika jimbo la Kahama mjini. Unaowaona mbele yako Mheshimiwa mgombea ni wananchi wa Kahama ambao wamekuja kwa wingi wao wakiwa na matumaini makubwa kwamba tunaenda kutekeleza miradi yote ya maendeleo kama ambavyo umekuwa ukitekeleza toka ulipoingia madarakani. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakushukuru sana kwa kutupatia kiasi cha shilingi bilioni 72.3 zilizoenda kutekeleza miradi mbalimbali katika jimbo letu na katika manispaa yetu ya Kahama mjini. Sote ni mashahidi, tumeona hospitali yetu ya manispaa imeboreshwa kwa kiwango kizuri. Sasa hivi tuna jengo la OPD limekamilika, tuna jengo la uchunguzi pale limekamilika, na sasa hivi tuna uwezo wa kuzalisha oksijeni sisi wenyewe ambazo tulikuwa tunaenda kununua katika hospitali zingine. Samia oye! Na hadi sasa hivi ameongea pia dadangu Santieli Kirumba, tuko na ujenzi wa jengo la mama na mtoto ambalo limeshafikia 65% katika ukamilishaji wake, na tunatazamia kwamba litakapokamilika litaenda kusaidia huduma kwa mama wajawazito na kupunguza vifo vya mama wajawazito na watoto. Na kwa jinsi ulivyosema katika ahadi zako kwamba utaenda kutoa huduma ya afya bure kwa mama wajawazito na watoto wachanga, basi tunategemea kwamba Wasukuma wenzangu hawa wataenda kufanya kazi iliyo nzuri na wataongezeka kwa wingi. Kahama oye! Mheshimiwa mgombea, tuna mpango wa kujenga jengo kwa ajili ya bima, lakini pia tunataka kwenda kujenga jengo la dharura kwa maana ya emergency. Lakini Mheshimiwa mgombea, hapo ningeweza kuweka ombi letu kwamba tungeomba wizara ituongezee budget ili tuweze kupata pia jengo la CT scan, lakini pia tuweze kupata jengo kwa ajili ya kufanya vipimo vingine vikubwa pamoja na kununua ile ventilator 3 zitakazotusaidia katika kutoa huduma zetu pale katika hospitali. Na ikikupendeza Mheshimiwa mgombea, hospitali hii ambayo ina madaktari bingwa 7, tukiipandisha hadhi kuwa hospitali ya rufaa itapendeza zaidi. Kahama oye! Mheshimiwa Rais, tumefanya kazi nzuri katika sekta ya maji ambapo tumeweza kusambaza maji katika maeneo mbalimbali, lakini tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba ile adha tuliyokuwa nayo ya maji kukatika tunaenda kuondokana nayo. Tuna mradi wa kujenga chujio. Tuna mradi wa kujenga chujio
During my time here, I've been able to enhance my business idea through the learnings I've had about entrepreneurship and innovation. I now much
na 5 lina uwezo wa kuvuna maji ya mvua yanayofikia lita bilioni 1.5, na bwawa hili lina uwezo wa kuzalisha lita milioni 3 kwa siku, na litasaidia pale chanzo cha maji pale Ihelele kinapokuwa na changamoto au matengenezo, maji hayatakatika. Sambamba na hilo, tunajenga tenki jingine kwa ajili ya kuhudumia wakazi wa Shunu na maeneo ya Nyahanga ambao wanapata adha ya maji, na hili tenki limeshafikia 75% kukamilika, lakini tuna upungufu kidogo wa kama shilingi milioni 200. Lakini nimemwona kakaangu Juma Aweso hapa.
Na Juma Aweso amekuwa ni waziri mzuri, waziri msikivu, na mimi hizi mheshimiwa mgombea sitakusumbua kukuomba shilingi milioni 200. Niache, nitaenda kumalizana na kakaangu Juma Aweso. Samia oye! Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, katika swala la umeme tumeweza kuunganisha umeme katika vijiji vyote 42 na mitaa 35. Bado tuna kazi ya kwenda kuunganisha huduma ya umeme katika vitongoji vyote 218, kwa sababu sasa hivi tuna vitongoji kama 79 vilivyounganishwa. Lakini kutokana na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, tuna uhakika kwamba haya mambo tunaenda kuyasimamia vizuri na ataenda kukamilika. Masuala ya madini yameongelea Santieri, Mheshimiwa Santieri, kwamba leseni zimeongezeka na uzalishaji wa nani umeongezeka. Mheshimiwa mgombea, ndugu zangu wa Kahama watanishangaa sana nisipoongelea swala la barabara. Tunashukuru tumekuwa na mradi wa ujenzi wa barabara za lami katikati ya mji wetu ambao ulitakiwa uwe umekamilika tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu, lakini mkandarasi bado yuko site na tunaendelea kumsimamia ili akamilishe barabara hizi za lami ili fikapo Disemba kwenye Krismasi tule Krismasi tukiwa na barabara za lami.
Omba kura mgombea.
Barabara za mitaa ya Kahama, Mheshimiwa mgombea, ambayo Kahama ni manispaa, tuna shida kubwa ya barabara Mheshimiwa mgombea wa urais, na pia barabara zenye kuunganisha kata za pembezoni bado zinahitaji marekebisho.
Asante sana, asante sana, tunakushukuru.
Mheshimiwa Samia,
Naomba nimkaribishe ndugu John Bina, Rais wa Shirikisho la Wachimbaji Madini FEMATA.
naomba.
Karibu.